Katika ufaulu mpaka inafikia hatua darasa halina hata mtoto wa kwenda. Ni vizuri wakajieleza, na kama maelezo hajitoshelezi ashushwe daraja. Hafai kuwa afisa elimu. Yeye kazi yake ni nini pale kama hawezi kumfaulisha hata mtoto mmoja wa darasa la 4 aende la 5? Kazi yake ni nini?
Hana kazi.
Na serikali imemwajiri na imempa mpaka posho ya madaraka, pikipiki, posho ya madaraka na pengine mafuta iko ndani yake.
Niende moja kwa moja kwenye mfano wa shule yangu ya msingi Lusange. Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea kwa uchungu mkubwa sana. Shule ya msingi Lusange imepata matokeo mabaya sana ambayo yamezalilisha tuseme halmashauri pamoja na kata yangu kiujumla. Katika wanafunzi waliofanya mitihani darasa la 4 mpaka la 7 wote wamepata sifuri. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amevuka kwenda darasa lingine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ni nyingi, miundombinu, lakini pia walimu. Ile shule Mheshimiwa Mwenyekiti ina walimu wawili. Sasa hebu fikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa walimu wanajigawanya vipi ili wanafunzi waweze kusoma na kufaulu? Kwa hiyo
Lakini sasa elimu inashuka kwa sababu sisi wenyewe hatujisimamii. Na hasa wenzetu watumishi wanatuangusha sana. Yaani ukienda hapo saizi walimu hawapo. Huo ndio ukweli. Hivi mwanafunzi kweli shule nzima hata mmoja kweli akose hata akili hata kwa chakula? Watu wanashinda na njaa na mbona wanafaulu? Yaani ufuatiliaji ule wa karibu sasa hivi haupo. Yaani mimi limenisikitisha sana. Kwa sababu si tuko hapa leo darasa la 7 si madiwani. Kesho wenzetu watoto zao wanawapeleka shule tangu chekechea. Hata mfanyakazi tu atakiwa awe form 4. Sasa leo hivi unauliza hata mmoja kweli asifaulu? Inawezekana tu kweli hata kwenye akili.
Sasa pamoja na wanafunzi kuna kazi, yani wanafunzi wana utoro wa rejareja ambao unasababisha mwanafunzi leo amekuja, kesho hayupo. Kwa hiyo ile ufundishaji kwa ujumla lazima utakuwa unaleta nini shida. Kwa hiyo zile maili zingine mwanafunzi anashindwa kuzifikia ipasavyo. Kwa hiyo sisi baada ya kugundua yote hayo kwamba yanatokeza, na kama nilivyosema pale kwamba masuala ya chakula ambayo inaweza kumfanya mtoto ahudhurie nini masomo. Nafikiri na nyinyi mnajua kabisa mtoto akila basi hata mahudhurio yatakuwa mazuri. Sasa tukagundua vile vile kwamba kuna nani walimu wamekosa zile stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Wajibu wetu ni kuwasaidia waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo wakija, naomba muwape ushirikiano, kwa sababu utasema mimi sitatoa ushirikiano nitaondoka, lakini sasa hivi tutakwenda kwa rekodi. Mimi katika eneo langu la utawala, mtumishi ambaye hautawajibika alafu usitegemee utaondoka ukiwa katika renki ile ile na pambano. Kama tutakuondoa kwa sababu unatukwamisha, nitahakikisha ukienda kule nako ushuke, usije ukawakwamisha unako kwenda.